Nashukuru yeah.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo pamoja na kwamba Simba walikuwa wanafikiria endapo kama inawezekana wakaachana naye au wakabaki, bado hajafikia, yani Simba bado ilikuwa ni bado hajafikia final ya kusema tubakie naye au tuondoke naye, ya tumfukuze au tubaki naye. Lakini watu kutoka Morocco, timu kutoka Morocco wameweka pesa zaidi ya mara tatu, pesa ambayo Fadlu Davids hawezi kuikataa, ambayo Simba hawawezi kuifikia kumlipa Fadlu Davids. Na Fadlu Davids anaona kabisa hawa watu wananifikiria kunifukuza. Na za ndani pia kuna baadhi ya viongozi wanataka apewe mechi tatu, sawa, za kumpima, endapo kitoka sare wanakunyoa, wanataka hivyo.
Za ligi kuu.
Sasa hakuna kocha ambaye atatenda kujiriski wakati anaona nafasi ya kwenda kufundisha Morocco, kuwa kocha mkuu Morocco kule ambako litokea. Sasa amempa heshima kuwa kocha mkuu au afu haikatai. Ni kitu ambacho kiwezekana na pesa ya kutosha.
Na pesa ya kutosha.
Kwa hiyo Fadlu Davids mpaka tunavyozungumza hivi, Simba wana 10% ya kubakia na Fadlu Davids. Maana yake Fadlu Davids mwenyewe ndo aamue kwamba mimi siondoki.
Kwamba 90 sio za kwao tena.
Kwamba hii pesa mimi naitaka, yani sitaki hiyo pesa hiyo zaidi ya mara tatu ya Simba, nataka nibakie hapa hapa na project na Simba. Yani mimi nitamshangaa Fadlu Davids asipoondoka safari hii, sawa, kwa hiki ambacho kinaendelea, mtajua huyu aliumbiwa kuisaidia Simba, kwa sababu makocha wengi wanajua makocha wanaajiriwa kwa sababu ya kufukuzwa. Hili ni dili la pili ambalo Fadlu Davids, kama sio la tatu, ambalo Fadlu Davids vilabu vilikuwa vimemhitaji, alikataa kubaki, alibakia Simba. Manake Simba walipanda mzigo wakamwekea kwamba bwana baki, project iko hivi, akakubaliana nayo, si ndio? Sasa hivi imekuja project ambayo inakuja na mshahara mara tatu zaidi ya ule mshahara mara kwanza. Sio, umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja Fadlu Davids anaenda kumshawishi. Endapo tu Fadlu Davids atajifikiria kwamba Raja Casablanca hawashiriki mashindano ya kimataifa, mimi nikienda kwenda na kupoteza quality yangu ya kimataifa nibakie, anaweza kabakia Simba. Lakini kama atafikiri kama Simba anataka kumnyoa, kwa nini abakie ndani ya Simba? Ataondoka. Kwa hiyo Simba hawana option ya Simba sasa hivi ya kubakia kwa Fadlu Davids, ni Fadlu Davids mwenyewe, na ni 10%. Hakuna mtu ambaye anaweza kaikataa mshahara mara tatu zaidi alafu kabakia kwenye timu ambayo ina mashaka na wewe wakati wote za kukunyoa. Haiwezekani.
Kaka Lugano, mimi nikushukuru kwa wakati huu.
Asante sana.